Una mtoto wa kike? Una mtoto wa kike nyumbani mmoja, namuona dume liko humo linakuja. Basi sio dume jike hilo. Njoo. Una miezi mingapi sasa? Mbona unanusanusa kuingia leba? Nitakupiga kibao cha kiroho. Nasema una miezi mingapi? 5. Niangalie. Unaitwa nani?
Miriam.
Miriam. Ndio maana ukafunge ndoa, sawa?
Sisikii vizuri.
Ukafunge ndoa. Kwani usikii vizuri? Shida ni nini?
Sijajua, ni kwa sababu hii hali imenikuta tu.
Miriam. Angalia kule. Miriam. Miriam.
Ni
Huu muujiza mkubwa wa kwanza ndio sio? Unaona nasikia sasa hivi? Bwana Yesu, asante kwa muujiza mkubwa. Miriam. Miriam.
Nakusikia.
Habari?
Nzuri.
Mambo? Una nini tumboni? Mtoto wako anang'ang'ania sana upande mmoja. Una mtoto mzuri sana tumboni, lakini kaombee sana mahusiano yako, kwa sababu pia haijakaa sawa. Na baada ya kupata hii mimba, uchumi wenu umeporomoka, mume amekosa shughuli za kufanya.
Ni kweli.
Baada ya mimba uchumi uko mbaya.
Kweli.
Ni kweli kabisa. Bwana Yesu ni mwema. Kuanzia leo mume wako atapata pesa na atalea mtoto. Uwe mtoto wewe, uje umekuja na nyota nzuri na inagawanyisha madhabahu hiyo ambayo inasumbua. Na kuanzia sasa mwanaume namtamkia nyota ya biashara katika jina la Yesu. Miriam, yaani ukifika mume wako anafanya nini? Yuko wapi? Njoo. Baada ya mimba pesa hamna.
Ni kweli.
Kwa nini?
Sijui.
Huyu ndo kafunga. Unafanya shughuli gani?
Nashughulisha na bodaboda.
Kwa sababu nimekuona ukiwa unaendesha. Sasa nataka nimuulize dereva huyo, utapata pesa. Ninaona kilimo, kilimo kwenu, kilimo, kilimo. Kwani ulimi? Mashamba ni ya nani? Ya urithi au ya nani?
Haya mashamba ni ya babangu.
Baba yako. Sasa imekuwaje mbona ulimishi?
Ni kwa sababu tu michumi imeyumba kidogo.
Naam.
Michumi imeyumba kidogo na ndio maana sijaenda kulima.
Tukiruhusu uchumi ukaanza kuonekana unaenda, si ndio utaonekana wewe?
Nitaonekana kwa sababu ni swala la kwenda kufanya kazi na kurudi.
Wacha wewe. Hii sehemu ambayo mnaishi mmehamia hivi karibuni.
Ndio.
Mlitoka sehemu nyingine.
Ndio.
Sehemu ambayo ilikuwa na vitu ambavyo hamvielewelewi. Kwanza maneno, alafu usiku hakuna utulivu.
Ni kweli.
Mkahama. Hata hii sehemu mliokaa sasa hivi bado mnakuwa hamuielewi vizuri. Imetengeneza shida tofauti. Hii itakaa vizuri, mtaishi na pesa mtapata. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watu wako hapo. Ngoja subirini hapo hapo. Mnasema chumvi kazi yake ni nini? Kunogeza eh? Chakula bila chumvi kinalika? Yesu anogeza maisha yenu. Kapikeni, kanyunyizeni ndani ya siku 3 nadhani hodi mtaiona baraka. Mbarikiwe sana. Yaani watu wengine wana wivu, wivu kiasi.